Kwamba Yesu hakulisha yeye mwenyewe, alimlisha Roho Mtakatifu alikuwa analisha. Mungu mmoja. Tunawezaje? Tunawezaje kumtofautisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wakati Mungu ni? Tumesikia hilo swali juzi. Karibuni hapa. Tunaulizana, wakati Mungu ni mmoja, tunawezaje kutofautisha sasa Mungu Baba?
Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja. Anasema ya kwamba hivi vitu ni umoja. Ukisema Mungu Baba ni sawa na umesema Mungu Baba, na sawa na umesema Mungu Roho Mtakatifu. Ni kitu anasema kwamba ni Mungu mmoja, lakini vinafanyika kwa namna tofauti.
Asante. Yeye anasema yuko Mungu mmoja, lakini huyu Mungu mmoja ana nafsi tatu. Yesu anapata nafsi tatu ambazo hizo nafsi tatu ndiye Mungu sasa.
Kwamba wanaunganisha hiyo ni sawa wewe hapo. Wewe umeunganika na vitu vitatu. Wewe ni nafsi, wewe ni roho, wewe ni mwili. Kwa hiyo ukisema vitu vitenganishi, yaani hivyo ni vinani vitenganishi kutoka kwako ni jambo gumu. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema ile Yohana 3 tunaona 3:18 kwamba na watatu hao ni umoja. Kwa nini anasema ni umoja? Yaani kusudio lao ni moja, malengo yao ni mamoja. Lakini kimuktadha sasa wa somo hili, wanaweza wakaonekana wana utofauti kiutendaji, namna kila mmoja anavyotenda kazi. Kama tulivyojifunza kuhusu Yesu, yeye alibeba namna ya mtumwa, yaani ni kama alikubali atumwe. Na ni kwa nini anakubali atumwe? Ili zoezi la kumwokoa mwanadamu likamilike. Anakubali yeye atumwe. Anatumwa kwa nini? Moja, aje athibitishe Mungu ni nani kupitia maisha na matendo aliyoyatenda kwa mitume. Hilo lilikuwa ni kusudi la kwanza, kwamba maisha atakayoyaishi, kitu ambacho amekuwa akiwaambia watu, jamani, aliyeniona mimi amemwona Baba. Yaani yeye ilikuwa ni kwa mfano wa kutenda kwa Mungu halisi, ni kana kwamba una Mungu kabisa, lakini ili hali aliyofikia ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo akabeba namna ya mtumwa. Sasa ili abebe namna ya mtumwa, kuna ambaye anamtuma, ambaye sasa anapata cheo cha kuwa ni baba. Huyo baba ambaye tunafahamu mpaka alipokuwa duniani anasema Baba yetu aliye Baba aliye mbinguni, nitamwomba Baba, nitamwomba Baba. Alitumia sana jina Baba. Lakini namna nyingine, ili kazi iendelee, tunasema kwamba maisha sasa ya Yesu ya ukombozi yakamilike, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu. Yesu anafanyika sasa, tabia ifanyike ya Yesu ndani yetu, ndipo kuna Roho ambapo tulijifunza maandiko yanasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Sasa ili uzima ukamilike, lazima kuna kazi ya Mungu mwingine anayefanya kazi ndani yetu. Sasa hivyo ndio unaweza leo kuwatofautisha kwa kazi tu ya kumwokoa wanadamu, lakini wote wanachokifanya ni kitu kimoja. Ndio maana Paulo anatuhitimishia tuliposoma kwenye Wakorintho, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Yaani kwa maana nyingine havitenganishwi, ni wamoja katika kuhakikisha kwamba mwanadamu anaokolewa.
Asante sana. Nafikiri imekaa vizuri.
Mungu
Msingi tumegundua kwamba hawa hawatenganishi kwa sababu wote ndio jambo moja, wote ndio Mungu. Yaani ukitaja hao watatu ndio umesema Mungu. Haleluya jamani. Lakini tulipojifunza juu ya Mungu Baba, sasa tuna nafsi hizo tukaona vile ambavyo dhambi iliingia duniani. Dhambi ilipoingia, sura ya Mungu ikatafsiriwa tofauti. Haleluya. Kwa sababu dhambi maana yake ni utengano au kuondoa uhusiano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Ndio maana ya dhambi. Kwa dhambi ilipoingia, tafsiri ya Mungu alivyo ikawa imeharibiwa. Na ndipo Yesu akaja kueleza habari za Mungu vile alivyo. Maisha yake yalikuwa yanasema vile mazungumzo. Haleluya. Kuna yote ana shida katika eneo hili la Mungu Baba au swali lolote? Yes. Asante. Ninapoona kimya ninagundua tu kwamba Yesu na Baba. Jamani, tulipojifunza eneo hili tuliona muunganiko gani ulio kati ya Yesu na Baba?
Mwenyekiti, tulipokuwa tunajifunza habari ya Yesu pamoja na Baba, katika sehemu ile tuliona namna ambavyo watu hawa walikuwa wamoja, lakini niseme hivi, Mungu huyu alikuwa mtumwa katika hali ya kumtafuta mwanadamu, wakishirikiana kumtafuta huyu mwanadamu aliyeanguka dhambini, ili uhusiano ule ambao ulikuwa umepotea awali kupitia kwa mwana Yesu Kristo ukapate kurejeshwa na wanadamu wapate kuwa huru na kuendelea kumtumaini kwa ukamilifu. Ni kwa njia ya Yesu tu mwanadamu aliyeanguka dhambini anapatanishwa sasa na Mungu. Kile ambacho kilipotea katika bustani ya Eden sasa kinarejeshwa upya kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo. Na huu umoja huu ulioshirikiana katika kumuumba mwanadamu unamtengeneza tena mwanadamu kupitia kwa Yesu aweze tena kusimama na kumtazama Mungu wake na amtazame tena Mwokozi wake na Muumbaji wake kama
Asante. Asante sana Yohana. Yesu katika harakati za kumwokoa mwanadamu, tunaona vile ambavyo ushirikiano wa karibu sana na Baba ulikuwepo katika shughuli yote na yale yote ya kumwokoa mwanadamu. Na msingi huo yeye alikuja kama ambavyo tumesema mara zote kumtambulisha Baba na kuonyesha vile Baba alivyo, ili na sisi tumtambue yeye ambaye hapo awali tulikuwa shetani ameharibu sura yake kwetu. Lakini Yesu akadai ya kwamba ukishamjua yeye Yesu umemjua nani? Ukimkataa Yesu ndivyo umemkataa Baba, kwa maana kwamba wao ni wamoja. Ninapenda maelezo fulani pale niyasome. Anasema Yesu anasema mafundisho yake yote ni mafundisho ya Baba. Anayoyasema aliyasikia kwa Baba. Imani katika yeye ni sawa na imani katika Baba. Maneno yake yote na matendo yake yote ni ya Baba. Yeye na Baba wameunganika katika kutenda na kufanya kazi ya wokovu wa wanadamu. Haleluya. Kwa maana kwamba ili tumjue Baba ni lazima tumkubali Yesu. Ndiye aliyekuja kuwa tafsiri ya Baba. Haleluya. Maana katika kumwokoa mwanadamu walishirikiana wote, lakini yuko kama ambavyo ndugu amefunza pale, aliyeamua kuwa mtumwa, yeye hatumi. Maana ukitumwa kuna anayetuma. Basi kwa mazingira hayo ndio mahali tunaona kumbe katika utendaji jambo alitenda wote, lakini akiwa mbele kama mtumwa na wengine wakishirikiana naye katika maeneo ya Yes, kiongozi.
Napenda niseme tunaona mchakato wa Baba na Mungu na Mwana ni nyakati za kumkomboa mwanadamu. Swali langu, kabla ya dhambi Mungu alikuwa na nafsi hizo tatu?
Asante. Tumesema vizuri jamani kwamba yeye ameona ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mtakatifu.
Kuonyesha kwamba alikuwepo kabla, na hata anamuita Mungu ana maana amemuita Yesu, amemuita Roho.
Asante sana.
Maana anaposoma fungu la Kuhariri anasema yeye anatufundisha, lakini anatukumbusha.
Natukumbusha.
Hiyo ni kwamba
Na nilipendeza kidogo pale anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Inaonyesha kabisa kulikuwa na nafsi hizo tatu katika uumbaji. Lakini alipoita Mungu aliita hizo zote tatu, si ndio jamani? Sasa tunazitenga tu kwa kadri tunapoangalia katika utendaji wao wakati wa sema
Mwanzo
Asante sana.
Baba anasema Baba anatanabaisha peke yake namna ya kuwa mambo ya
Yeah.
neno kujibu, yaani huwezi kutenganisha huyo neno na Mwana, huwezi kutenganisha Baba, huwezi kutenganisha Roho. Sasa maneno yaliyotueleza kwamba alikuwepo hata kabla, moja ni hiyo niliyosema, nayo roho ya Mungu ikatulia, yaani ikaharmonize, ikafanya vitu viwe sawa. Huwa tunaenda mbali unaposikia Biblia inasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara ngapi? Ujue ni hivyo. Halafu anakwambia Bwana wa majeshi. Kwa hizo mtakatifu tatu sifikiri kwamba eti ndio maana hata nafikiri ukataja moja. Fuata Biblia inachokisema, maana hizo tatu zina maana yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yeah.
Asante sana. Mzee, nafikiri sasa tumekaa sawa. Amen. Asante sana. Nishukuru kwa sababu tumeshajadili juu ya Roho Mtakatifu, lakini nilikuwa na tamani nikiwa nimebakisha dakika 10 hivi tujadili habari ya ombi la Yesu. Linatufundisha nini?
nilipenda sana hasa fungu la 7 mstari wa 8.
Asante.
Nasema wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona, inaonyesha ule uhusiano wao walio nao, lakini inaonyesha kwamba ili tupate uzima wa milele ni kumjua Mungu, na kumjua Mungu ni kumjua Yesu, maana yeye ndiye aliyetumwa. Na natamani kusema kwamba Yesu amekuja kuchukua tabia ya Baba, na Baba anataka tuishi tabia ambayo alikuwa anataka tuwe pale chini.
Yes.
Sasa kwa vile dhambi imetutenga, sasa tunatakiwa tumwangalie Yesu kwa jinsi alivyosema, alivyofundisha, yaani hatua kwa hatua jinsi alivyokuwa anafanya. Na hicho ndicho ambacho tunatakiwa tufanye katika ulimwengu sasa. Dunia hii imeharibika, changamoto ni nyingi, watu wana mambo mengi, watu wana mambo mengi. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunamjua. Mtu akikosea tusione kwamba ni hamjui Mungu. Yaani ukishaona kwamba mtu ametenda dhambi, umeumia, maana hamjui Mungu. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ni kwamba kitu tunachotakiwa tufanye ni kupambana kumjua Mungu kupitia Yesu.
Haleluya. Jamani, labda tena kuna nyongeza yoyote kwa ufupi sana, ni masekunde chache, wala sio dakika tena.
Tena kwa ufupi, ambayo nilikuwa nataka tusome mchungaji, nini maana ya kumjua?
Yes.
Ambacho ni kitu ambayo ndio tunaandika mwenyekiti Yesu kwamba maana ya kumjua Mungu, maana umesema uzima wa milele uko hapo, kumjua Mungu na Yesu Kristo. Sasa nini maana ya kumjua ambacho tunatakiwa tutoke nacho? Kumjua, ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 fungu la 4, yeye asemaye nimemjua na wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa unapojifunza kwamba kumjua Mungu maana yake nini? Kumjua Mungu maana yake ni kuyafanya mapenzi yake. Sasa
Haleluya.
Sikuwajua kamwe. Kwa hiyo Mungu